Kwa kuwa Bwana ni jua na ngao, ngao ya uzima, ngao ya baraka, ngao ya amani ni Bwana Yesu.
For the Lord God is a sun and shield, the shield of life, the shield of blessings, the shield of peace is the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ngao ya kufaulu katika maisha yako ni Bwana Yesu, ni Mungu Baba.
The shield of prosperity in your life is the Lord Jesus. It is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema yeye atatoa neema na utukufu,
He says that He will give grace and glory.
atatoa neema na utukufu.
He will give grace and glory.
Tena hata wanyima kitu chema.
He will not withhold any good thing.
Akina nani?
Who are they?
Wanadamu hata wanyima kitu chema, maana yeye ndiye aliwaumba akawaweka chini ya jua.
The human beings. He will not withhold from them good things because He's the one who created them and set them under the sun.
Mawazo yake ni wapate mema na tumaini siku za mwisho.
His thoughts is that they find good things and hope in the end days.
Kwa nini awanyime?
Why should he withhold?
Na yeye ndiye aliwaumba kwa mfano wake, wawe na utukufu chini ya jua, wawe na kufanikiwa chini ya jua, wawe na uzima chini ya jua.
And he's the one who created them in his own image. That they have glory under the sun, that they have prosperity under the sun, to have life under the sun.
Lakini kama wataenda, kama wataenda kwa ukamilifu.
But if they will walk, if they will walk uprightly,
Si kila mtu atatia mema ndani yake.
he will not give good things to everyone.
Wale waendao kwa ukamilifu, wanaotii neno lake,
Those who walk uprightly, those who obey his word,
wanaotenda neno lake, hao ndio hata wanyima kitu chema.
those who do his word, those are the people he will not withhold.